Kwa siku hii ya leo, siku ya pili, na ujumbe ni ule ule tuliokuwa nao jana. Nilikuwa naongea habari ya tithe, offerings and first fruits, na tukaangalia toleo la kwanza katika Biblia ambalo lilifanyiwa na wana wa Adamu, Cain and Abel, na Cain alikataliwa. Kwa hivyo hatuna mengi ya kuongea juu ya Cain. What we can learn ni kwamba sio kila dhabihu tunatoa Mungu huipokea. Hatujaambiwa mambo mengi kuhusu toleo la Cain, but what we understand, something about his offering did not meet the standards of God, and therefore God rejected Cain and his offering. Our focus iko kwa Abel ambaye alitoa the first fruit ya wanyama wake. Yeye alikuwa mchunga kondoo, na alipotoa akapata kibali mbele ya Mungu. So Abel ndiye mtu wa kwanza kutoa na kupata kibali machoni mwa Mungu. Ningetaka tuangalie kutoka Abel, mtu wa pili kutoa aliitwa Noa, na sitasoma, but I'll give you the reference so that when you go home you can take your time to read. Mambo ya Nuhu iko katika Genesis chapter 8, na tunaelewa ya kwamba wakati wa Nuhu kuliinuka kizazi kiovu, na Mungu akasema atamaliza wale watu. Akamwambia Nuhu ajitengenezee safina, na Nuhu aliitengeneza. Ilipomalizika kaambiwa ingiza wanyama. Maagizo ya Mungu ilikuwa ni hii: unapoingiza wanyama, kila aina ya mnyama uingize wawili wawili, wa kike na wa kiume. Maana Mungu alijua tendo ambalo atafanya dunia hii, hakuna kilicho hai kitabaki. Na alimwambia Nuhu aingize wale wanyama wakiwa wawili, so that later God can use the preserved animals to repopulate the earth again. So akaigiza wanyama, na baada ya kuigiza kukawa na gharika kubwa kilichokuwa dunia hii ambacho hakikuwa ndani ya hiyo safina kikaisha. Biblia inasema ya kwamba wakati ile maji iliisha na ile safina ikatua ikakalia ardhi, Mungu akamwambia Nuhu, toka. Na wakati alitoka, Biblia inasema Akaona maafa, akaona maangamizo, akaona vile Mungu ameonyesha dunia ghadhabu yake, na akaona katikati ya yale yote ilikuwa imetokea, Mungu ameokoa jamii yake. Na Nuhu akasikia kwamba siwezi tu kunyamazia hii jambo. Mstari wa 20, Genesis chapter 8 and verse 20, Biblia inasema, then Noah built an altar to the Lord and took of every clean animals, of every clean bird, and offered burnt offering on the altar. So baada ya gharika, Noa akatoa dhabihu, na alitoa wanyama waliokuwa wasafi. Katika Uyahudi, wanyama ambao walikuwa considered as clean animals ni wale ambao walikuwa wamegawanyika katika makwato. Kwa hivyo ni kama ng'ombe, kama mbuzi, kama kondoo, wanyama kama hao waliokuwa wamegawanyika katika makwato yao. Akatoa wale wanyama wasafi na ndege waliokuwa wasafi, akatoa dhabihu mbele ya Mungu. And verse 21, the Bible says, and the Lord smelled a soothing aroma. Then the Lord said in his heart, I will never again curse the ground for man's sake. Although imagination of man's heart is evil from his youth, nor will I again destroy every living thing as I have done. 22. While the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, winter and summer, and day and night shall not cease. So, hii dhabihu ilipotolewa, Biblia inasema Mungu alijinenea kwa moyo wake na akasema ya kwamba tendo kama hiyo aliyokuwa ametenda, akasema hatawahi fanya mambo hayo tena. Hata mwanadamu akiwa muovu hatawahi kasirika atende mambo kama hayo alikuwa ametenda. Ukiangalia Biblia, Mungu alikuwa ameangamiza wanadamu kwa ajili ya dhambi. Dhambi ilipelekea Mungu kuchukua hatua kama hiyo na akaimaliza dunia kwa gharika. Ukiangalia wakati huu wetu ulinganishe na wakati ule, ni wakati gani kulikuwa na maovu? Ni huu ama ni ule? I think our days are more evil, so to speak, kwa sababu saa hii maovu iliyoko duniani imepita ile ambayo ilipelekea Mungu kufanya mambo kama hayo. Na hata kama maovu imeongezeka, Mungu hajawahi amuka tena akafanya tendo kama hiyo. Si ya kwamba Mungu hakasiriki. Mungu anaudhika, Mungu anakasirika kwa sababu ya maovu, kile ambacho kinazuia atende mambo kama hayo, kwa sababu Nuhu alipotoa dhabihu, maneno ambayo Mungu aliongea hawezi kukiukana naye na aende kinyume na maneno yake. Yeye alisema hatafanya hivyo tena. Hata maovu ikiongezeka, yeye hawezi kuondokea neno lake alionena kwa kinywa chake na aende akafanye maovu. Alisema kamwe tena sitafanya mambo kama hayo tena, kwa sababu ya mwanadamu. Nikwambie hivi, amani ambayo tuna enjoy katika dunia wakati huu, tuna enjoy kwa sababu kuna mtu alitoa dhabihu, na hiyo dhabihu ikafanya Mungu afanye commitment, na akasema ya kwamba hata maovu ikiongezeka sitafanya mambo kama hayo tena. So the peace that we enjoy in the world presently imebebwa na dhabihu ya Nuhu. Were it not for Noah, maovu iliyoko dunia hii, Mungu angekuwa amemalizana na dunia zamani. Lakini maneno ambayo aliongea baada ya Nuhu kutoa dhabihu, hata siku ya leo Mungu anaheshimu maneno yale, na hawezi kuamka aanze kuangamiza watu kwa sababu atakuwa anaenda kinyume na commitment aliyofanya baada ya kupokea a soothing smell from the altar, from the offering that Noah gave in Genesis. But nothing else you can trace concerning Noah. Lakini dhabihu aliyotoa haikuwekwa katika kaburi yake. Aliyetoa dhabihu alikufa, lakini dhabihu yake haikuwekwa ndani ya kaburi yake. Na hii inamaanisha capacity to extend its benefit even after the giver has gone. Ikiwa Yesu hatakuja haraka, wengi wetu tutaenda, maana imeandikwa hivyo, tutakufa, tutaenda. Lakini mahali mtawekwa kwa jeneza, kaburi yako, kaburi yangu, mahali tutazikwa, hatutazikwa pamoja na dhabihu. Ikiwa Nuhu alikufa miaka na miaka iliyopita na dhabihu yake imeshikilia Mungu hata siku ya leo, inamaanisha hata sisi dhabihu ambazo tunatoa iko na uwezo wa kushikilia jamii zetu hata kama tumeenda. Hii inamaanisha when you are giving to God, you need to give to God with a lot of understanding that what you are doing has the capacity. Wewe kuna wakati hutaomba, mara Biblia inasema kaburini hakuna kazi, hakuna maombi, hakuna lingine linatendeka, hakuna hekima. Lakini ukiwekwa pale na unyamaze kwa sababu hutaongea tena, Dhabihu uliyotoa haitanyamaza, itawatetea watoto wako. Atukuzwe Bwana. Dhabihu haizikwi pamoja na aliyetoa. Aliyetoa anaweza enda, maana ni mwanadamu, lakini dhabihu yake inabaki ikifanya kazi. Dhabihu unayotoa hata wakati hutakuwa, hiyo dhabihu mbele ya Mungu itakuwa inatetea uzao wako. Atukuzwe Bwana. If you go to Western country kama Norway, Sweden, Finland, ukienda hiyo upande huo, saa hii injili haiko. Makanisa ambayo iko makubwa saa hii, I understand serikali za huko imechukua makanisa na kuifanya kuwa maghala, stores, maana hakuna wale ambao wanaingia makanisani. Makanisa ni kama iliisha watu, watu hawaendi. And you remember, ni huko miaka ya 50s those countries ndio walileta injili upande wa Afrika, but now injili kwao imeisha. Na ukienda katika mataifa hayo, hata kama injili kama inaisha, uchumi wao uko juu sana. When you go there, ukiwa like for example, ukiwa a Finnish, ukifikisha 50 years unaanza kulipwa na serikali, maana serikali iko na pesa ya kutosha ya kufanya hivyo. Now you may ask yourself, kwa nini uchumi wa nchi hiyo unakuwa bora na hakuna watu wanaenda kuomba, hakuna wale wanaenda injili? Kwa nini uchumi wa nchi hiyo umekuwa bora kiasi hiyo? Praise the Lord. Hallelujah. So when you are giving, give with a lot of understanding that what I'm doing iko na a very long effect katika maisha yangu na uzao wangu. Ukiangalia Noa, kwa nini hii dhabihu ilifanya Mungu aongee? Unaona, Noa alitoa dhabihu wakati kulikuwa na scarcity, kulikuwa na uchache. In fact, wakati alikuwa anatoa dhabihu, ng'ombe duniani ilikuwa mbili, ingine yote imeisha. Kondoo ilikuwa mbili, ingine imeisha. Mbuzi ilikuwa mbili. Now it means kutoa moja ni kumaanisha mwenzake amebaki bila namna ya kuzaa. So kutoa ng'ombe moja kama ni dume, mwenzake hawezi kuzaa. It means you have completely dissipated that species. Umemaliza huo uzao kutoa moja. Now without caring, without minding kama ng'ombe wataongezeka tena, yeye alitoa kukiwa na ng'ombe mbili duniani, akatoa moja akatolea Mungu. Kukiwa na mbuzi mbili dunia hii, akatoa moja bila kujali mwenzake kama ataendeleza uzao ama hapana. He gave. Wakati kulikuwa na a lot of scarcity, he gave to God. Na wakati alimpatia Mungu, God was so much touched. And the Bible says, Alianza kujinenea kwa roho yake. Ukiwa Mungu akijinenea kwa moyo, ni kwa sababu ya vile alikuwa ameguswa na hiyo dhabihu. Hata wakati kuna uchache, you can also give to God. Ikiwa huwezi kutoa wakati kuna uchache, even in the time of abundance, you will not give. So we give not because we have abundance. We give because we understand the benefit of giving. May God give you a revelation. When you are coming to God, you don't give because hauna shida. Tunatoa wakati mwingine unashindwa, am I okay in my mind? Because shida ambazo ziko mbele yangu haiwezi kuniruhusu kutoa. But because I have understanding, you give even when the time is not ripe for you to give. Ni ombi langu, Mungu akupe understanding. Are we together? And you train yourself to build altars for the Lord. Because an altar is a point where divinity meets humanity. There is nowhere else katika dunia God can meet a human being, only on the altar. Kwa hivyo katika maisha yako ujifunze na uelewe kujengea Mungu madhabahu. Without an altar, there is no point divinity can meet humanity. Na nirudie hii, Nuhu alitoa na akafa, lakini dhabihu yake haikuwekwa kaburi yake. Dhabihu zetu ziko na uwezo wa kuishi. They outlive us. Your sacrifice outlive you. They live beyond you. So they benefit generations and generations. Do you know, kama babu yako angekuwa amehubiriwa hii Injili, hata wewe Mungu, mahali uko sahihi ungekuwa hapo, ungekuwa una benefit hiyo matoleo ya babu yako. Shida ni ya kwamba babu zetu na baba zetu hawakupata hii Injili, walienda kutolea miungu mingine, miungu ya ukoo, miungu ya ukabila, miungu ya kishetani. They gave there. So kama babu yangu angejua Injili kama hii mfikie atoe, very sure singekuwa mahali niko. I could be benefiting from that man. The only worst thing ni ya kwamba hakuelewa. Na a time like this ambayo Mungu anakunenea, elewa ya kwamba it is a high time you change vile unafanya mambo. So huyo ndio mtu wa pili ambaye alitoa, na aliitwa Noah. And Noah gave an offering. Haina jina, he gave an offering. Just an offering. And that offering ime preserve generations. So Abel alitoa first fruit. Noah gave an offering. I want to show you the third person ambaye aliitwa Abraham.
Abraham alitoa dhabihu nyingi. I will show you two if time allows. Fungua kitabu cha Genesis chapter 14 and verse 18. Genesis 14 verse 18. The background ya hii neno, unakumbuka Mungu alipomuita Abraham, kuna huyu jamaa wao anaitwa Lot ambaye alifuatana na yeye hata bila kujua alikuwa anaenda wapi. Na walipotembea pamoja, kukawa na farakano kati ya wachungaji wao, wale wachungaji wa Abraham, wachungaji wa Lot, because wote wawili walikuwa kondoo wengi, lakini malisho ikawa ni very scarce, ikawa ni haba. Na Biblia inasema wakati Abraham aliona hiyo vita, kamuita Lot, kamwambia hakuna haja ya vita, sisi ni madugu, wewe chagua mahali utaenda, because kutoka saa hii hatuendi na wewe. Ukishuka nitapanda, ukienda magharibi mimi nitaenda mashariki, lakini kutoka saa hii hatuendi pamoja. Biblia inasema Lot aliinua macho yake na akaona mahali kuitwa Sodom and Gomorrah. The Bible says kabla Sodoma iharibiwe na Mungu, ilikuwa inakaa kama Eden. Kulikuwa na nyasi na maji, so mana alikuwa anasumbuka na wanyama wake watakula nini, akaamua kwenda upande wa Sodom. By then it was like Eden. Alipokuwa anakaa huko, Abraham kaenda milimani. Alipokuwa anaishi huko Sodom, kukawa na wafalme wanne ambao walishikanisha, they combined their forces, wakaja wakateka nyara kila kitu katika Sodom, wakateka watu wote, mali yote wakaenda nayo. Na Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja akaweza kujichomoa katika yale mateka, kakimbia haraka, kamwambia Abraham, Sodoma imetekwa na hata Lutu jamii yenu amechukuliwa. Biblia inasema ya kwamba Abraham akajipanga haraka haraka, akaorganize jeshi lake, akawafuata wale wafalme, akawaua wote na akarejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa na wale wafalme. Sasa alipokuwa anatoka kwa hiyo vita akiwa na ushindi mkubwa, Biblia inasema akiwa amebeba kila kitu, ameweza kurecover, ameweza kurecover watu wote na mali yote. Wakakutana na huyu mtu ambaye anaitwa Melkisedeki. Now this is where we are reading. Genesis 14:18. Then Melchizedek, king of Salem, brought about bread and wine. He was a priest of God Most High. 19. And he blessed him and said, Blessed be Abraham of God Most High, possessor of heaven and earth. And blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand. And he gave him tithe of all. I want you to note, he gave him tithe of all. Abraham ametoka vita, amepata ushindi, ako na mali. Mtu ambaye hamjui, Biblia inasema alikuwa na ofisi mbili. And this is very important. And I want you to note it very well. Melkizedek alikuwa na ofisi mbili. Ya kwanza ilikuwa political office, or what we call civic office, because he was a king of the nation of Salem. Yeye alikuwa mfalme wa Salem. At the civic office. Number two, he had spiritual office. Why? He was a priest of God. He was a high priest. So huyu mtu akiwa na ofisi mbili akakutana na Abraham, ako na mali nyingi ameokoa. Walipokutana, Biblia inasema akatoa mkate na divai akampatia Abraham, baadaye akambariki. Na baada ya kufanya hivyo, Biblia inasema Abraham akaingia kwenye mali aliyokuwa ameokoa, akatoa tithe of all. And I want you to note the word tithe of all. Akatoa fungu la kumi la kila kitu. Na katika Biblia hapo ndipo neno tithe lilianza. In the Bible, the word tithe ilianza hapa. I told you yesterday, if you confront a thing for the first time in the Bible, that thing forms what we call the case study, the original case study. Na ikiwa umewahi kufundishwa ama kusikia mambo ya tithe, hapa ndipo ilianza. Na ilianza na Abraham alipokuwa anampatia kuhani wa Mungu ambaye pia alikuwa mfalme wa Salem, ambaye aliitwa Melkisedeki. Now, what is tithe? Question. What is tithe? Neno hili tithe iko na maana mbili katika Biblia. In fact, the Hebrew word that translate the word tithe ni neno masal. M-A-S-A-L. Masal. Na iko na maana mbili, very important. Maana ya kwanza inamaanisha 1/10. 1/10, sehemu ya kumi. 1 out of 10. So ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That 10 inaitwa tithe. So masal ni a Hebrew word that means 1/10, that is tithe. Lakini kuna maana ya pili ambayo pengine hatushughuliki nayo, na hii inamaanisha collection. Collection.
In other words, it is not the tithe that remains. It is the tithe that is collected. What do I mean? Ukihesabu moja, ukifika ya 10, usiache hapo, uiondoe. Uhesabu tena, ukifika ya 10, uiondoe. So the collections of tithe, of tenth, ndio inaitwa tithe. Let me show you. Biblia inasema Abraham alitoa the tithe of everything, the tithe of all. Hii ni kumaanisha alienda kwa ng'ombe na kila ng'ombe aliyehesabiwa akiwa wa 10 anaweka kando. Akaenda kwa mbuzi, mbuzi wote aliyehesabiwa akiwa wa 10 akawekwa kando. Kuku, nguruwe, kila kitu na living things kama majembe, uma, mataribo, suruali, mashati, trousers, jackets. No, mara anatoa fungu la 10 la kila kitu. Remember, wale wafalme walikuwa wamebeba kila kitu katika Sodom. So ikifika kutoa tithe, Abraham alitoa the tithe of all. So kile Abraham alipatia Melkizedeki ni the collected tithe. Na kwa hii tithe ukipata kuna ng'ombe, kuna kuku, kuna majacket, kuna viatu, kuna slippers. Mara alitoa tithe ya kila kitu. Are you together with me? So he gave the collected tithe. And I think hii ndio njia ambayo biblically tunafaa kutoa tithe. You see, wakati mwingine naona watu wanachukua bahasha, wanachukua envelopes wakati wa matoleo, wanaweka pesa. But what I wonder, are you sure what you put in that envelope is tithe? Reason, unaweza kuta mtu ameajiriwa kazi, si ako na mshahara. Yeah? Pengine analipwa 200K. So tithe inafaa kuwa 20,000. Huyo huyo akasaidia haso kwa ushago ameweka ng'ombe, ndio maana kila Friday anachomoka mpaka Murang'a, na hiyo ng'ombe inakamuliwa na maziwa inauzwa. Maana ni ng'ombe mzuri, hiyo ng'ombe inapatia 100K per month ya maziwa. So si hiyo maziwa inafaa kuwa itolewe fungu la 10 ya pesa ngapi? 10K. Maana anapata 100K. Huyo huyo amelima mahindi na viazi kule Kinangop. Na ndio maana kila Jumatano hata mkipanga ushirika hata kuwa Maana Jumatano ako Kinangop. Na sio mazao inafaa kutolewa tithe. Pengine amepata gunia 100, gunia moja ni ngiri 10. So huyo huyo ako na rental houses, amejenga rentals na rental zake zinampatia 300,000 per month. Ukiangalia hiyo bahasha inafaa kuwa na not less than 50,000. Akitoa kila source, every source of your income, not only your salary, any source maisha yako, ukitoa the collected tithe, you may see huyo mtu anafaa kutoa not less than 50,000. Ni mfano, I'm giving an example. Shida utapata huyo huyo ambaye anafaa kutoa 50K ameweka ngiri mbili kwa bahasha, na wakati wengine wanatokea, anatokea. Nyinyi mkiona ametokea, mkiulizwa katika hii kanisa ni nani anatoa zaidi sana, you point to that lady or to that gentleman. Mwana huwa anatokea, lakini kile anaweka, it is not a reality. Ameweka ngiri mbili kwa bahasha ya tithe, lakini ameiba 48. It's a tither who is a thief. Okay. Hebu nikuulize. Let me ask. Ikiwa kuna kitu ambacho hakifai kusumbua mtu ni 10%. Na ikiwa wewe hutoi fungu la kumi, I think you will never give 10%. What is 10%? That's a drop in an ocean. Hebu nikuulize swali. Nataka kuketi chini, tuendelee kesho. Mtu ambaye anatoa fungu la kumi kwa uaminifu wote na hajawahi kuibia Mungu, yeye ni mkarimu au ni mchoyo? Yeah? Is he generous or mean? Yeah? Generous. Are you sure? Ni generous maana anatoa kumi. Kumi ni generous. But let me just come on. So huyu ndugu yangu Haifa amekwambie, I am in a hurry. Siwezi kuwanunulia chai. I am in a hurry. Lakini arudi kwa mfuko atoe bao moja, mwambie nyinyi mkimalizana hii ndio chai yangu, nifungueni niende. Tumeachiwa ngapi? Dhao. Eh? Na kwa sababu dhao haiwezi kubebwa na watu wawili, sasa wewe uchukue dhao. Na nimeona nimepewa dhao, hata nimejionea ni dhao moja imepeanwa. Alafu useme Maana mimi ni mchungaji, wachungaji wanakula tithe. Kwa hivyo kwa hii dhao wachungaji wanakula, utanipatie ngapi? Utanipatie ngapi kwa hiyo? Uko na dhao na mimi ni mchungaji, wachungaji wanakula tithe, utanipatie ngapi? Hey, tumepewa ngiri moja hawili, ni wewe uko naye, useme utatolea mchungaji tithe kwa hiyo dhao, utanipatie ngapi? You are only giving me 50%. You are giving me tithe of that thousand. Utanipatia 100. Maana wachungaji huwa wanapokea tithe. Umebakia na ngapi? 900. Sasa kunipatia, tukipatia ngiri moja, unipatie 100 na ni kweli umetoa tithe. Very true, umetoa tithe, unipatie 100 shillings, ubaki na 900. Does it mean you are generous? Take your seat. Tumepewa ngiri moja, aseme wachungaji wanakula fungu, atoe 100 anipatie. Does it mean maana ametoa tithe is generous? Yeah? Tithing is not being generous. Tithe is the minimum standard of giving. Mtu ambaye anajifunza kutoa, mtu ambaye anatangatanga katika matoleo, anaanza na tithe. Ukianza na tithe, when you become a giver, you will not give tithe, you give more than 10%. Are we together? So tithe is the threshold. Mahali unaingilia kujifunza kutolea Mungu. But when you become a giver, you won't give 10. You give more than 10. Sasa, do you know what it means? It means wakati Mungu anatuitisha tithe kwa mali yetu, huwa anakuambia be mean to me. Be mean to me. Now, if you cannot be mean to God, then when will you be generous to him? Wakati Mungu anakuambia toa fungu, anakuambia kuwa mchoyo kwangu, nipatie 10. Ikiwa umeshindwa kuwa mchoyo kwa Mungu, siku gani utakuwa mkarimu kwake? Yaani tumeshindwa kuwa wachoyo na 10. Fanya hivi. Haleluya. Mwambie Bwana nisaidie. Help me, Lord. If you cannot be mean to God, when will you be generous to him? Kuna hii story inapeanwa Wa huyu mtu ambaye anaitwa John Colgate. Yeye ndiye owner wa hii kampuni ambayo inatengeneza Colgate, hii dawa ya meno. Inasemekana ya kwamba alipoanza hiyo kampuni yake, he became very faithful in tithe. He gave 10%. Na Mungu akambariki, akaona 10 is so small, akaenda 20%. Mungu akambariki, akaenda 50. Mungu akambariki, akaenda 80%. Finally akasema hivi, maana Mungu umesema tukupatie 10 tubaki na 90, nitakwenda kupatia 90 na baki na 10. Now listen to me. Anasema the 10% ambayo alikuwa anabaki naye hangemaliza, maana 10% yake ilikuwa in terms of billion. So you can imagine how much he was giving to God. Let me tell you, ikiwa you cannot give 10%, there is nothing else you can give God. 10% is the minimum standard of giving. Na ikiwa umeshindwa na hiyo, sasa if you cannot be mean to God, there is no time you can be generous. My time is over. Tusimame. We want to pray God. Nikitaka tuombe usiku wa leo, tumwambie Bwana, tupe kuelewa. Give us understanding, Lord. What we give, wakati tunakutolea, tusitoe kwa sababu ya desturi au kwa sababu ya mtindo, lakini tutoe kwa kuelewa, tupatie understanding in His Lord. Inua mkono wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipatie hekima, kuelewa, maarifa ninapofanya mbele yako, ninapokutolea. Nisitoe tu kwa sababu ni wakati wa kutoa, but I will do that with a lot of understanding, with a lot of revelation. Dear Lord, in the name of Jesus, you are the owner of heaven and earth. And the Bible says all that is in it belongs to you, Jehovah God. All that we have is what you have given to us. We pray this evening, O Lord, give us understanding, give us wisdom, give us understanding, Lord. Whenever we come to you, whenever we appear before your presence, whenever we appear before your altar, we give you understanding, Lord. We refuse any formality ambayo imetufanya tusifanye visivyo Bwana. Tuerefushe Bwana utupe maarifa, tuelekeze kwa neno lako Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu kwa neno lako. Endelea Bwana kunenea maisha yetu, endelea Bwana kutufunulia ambayo Bwana ukitaka tuelewe wakati kama huu Bwana, katika jina la Yesu. Ondoa ujinga wote ndani ya mawazo yetu Bwana, ondoa udini wote ndani ya mawazo yetu, tujaze na ukuu wako Bwana, tukuelewe Mungu ishie ya kwamba wewe ndiye mwenye dunia yote, hata sisi Bwana ni mali yako. We shall give with a lot of understanding, Lord. We give you glory and honor in the name of Jesus. Asante Bwana wa milele.
Twakupa utukufu na sifa. Baba wetu wa mbinguni, usiku wa jioni ya leo twaliheshimu jina lako, twakiri ya kwamba wewe ndiye Mungu, kando na wewe hapana mwingine. Wewe uliyetukusanyisha hapa kusudi Bwana unene nasi. Tuomba Bwana neno lako lipate nafasi mioyoni mwetu, litubadilishe utendaji wa mambo na vile tunafanya mbele ya madhabahu. Neno lako litufanyie kazi. Naombea wapendwa Bwana ya kwamba kutoka siku ya leo na kuendelea, na wale ambao wanatuona wakiwa mbali, Bwana neno lako, uwezo wa neno lako uweze kuwabadilisha. Pokea utukufu na heshima. Wewe ni Mungu wetu, tunakupenda. Tunaomba ya kwamba uendelee kuwa nasi hata usiku wa leo. Wapendwa wataelekea kwao manyumbani baada ya ibada. Tuombea safari yao wanapotembea, ulinzi wa kiungu juu ya maisha yao. Usiku wa leo Bwana, ninaomba uwafae kila mmoja wao. Bariki watoto wao usiku wa leo, na nyumba zao zibarikiwe na wewe. Tunapoendelea kukuelewa Bwana, endelea kujifunua kwetu. Kwa jina kuu la Yesu twaomba na kuamini. Amina. God bless you.
Kofi mazuri, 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 mazuri. Bwana tukuzwe. We do not give what we don't have. Whatever we give is what God has given us. Bwana asifiwe sana. Sitaki niongeze jambo lingine. Bwana asifiwe. Siku ya kesho tutaendelea na revival meeting, na tuliomba kwamba kupitia jina safi la mwanao Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya kunena pamoja nasi Jehova Bwana. Jehova Bwana, tazama Nuhu alipotoa dhabihu ya moyo wake, moto na harufu hiyo Baba yangu ikakufikia, na Bwana ukapendezwa na dhabihu yake. Wacha dhabihu Baba yangu iliyoshikwa na watu wako Baba Mtakatifu ikakupendeza. Wacha harufu ya sadaka hii Baba yangu ikufikie kwenye kiti chako cha enzi. Baba yangu, tazama ukafurahiwa na ukaapa ya kwamba Bwana, siku nyingine hautamaliza ulimwengu. Wacha Jehova Mungu dhabihu hii tutakayoitoa mbele zako, wacha Jehova Mungu ikadumu, wacha ikadumu kuonekana katika jina la Yesu. Dear Father, we thank you. Tunakutukuza. Bariki mkono huu ambao Bwana unaotoa kwa imani, unaotoa kwa sababu ya kuamini ya kwamba kumtolea Bwana ni kumtolea kutoka kwenye mioyo yetu. Baba, naomba ya kwamba Bwana ukapate kutubariki katika jina la Yesu. Achilia mambo yote mikononi mwako Bwana, maana ni kupitia jina safi la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo ikiwa natoa na pay bill number is 247247, account number is 434040. Na ikiwa natutazama kutoka mbali, ikiwa tuko pale, that is a pay bill number, you can pay and send love gift to us and God will bless you. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Kwa hivyo let us come tomorrow.